J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Another time kwenye Sport Info, karibu sana kwenye taarifa zote za kimichezo. Subscribe kwa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha JR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Baadaye nitakupa vizuri sana undani wa habari zao. Jana ilikuwa ni mechi nzuri sana, Taifa Stars dhidi ya Morocco, mechi ambayo ilipigwa majira ya saa 4 kamili za usiku. Mchezo muhimu sana kwa timu yetu ya taifa baada ya kupata ushindi dhidi ya Niger. Na ilikuwa ni mechi ambayo ya kujumuisha mastaa wa soka duniani wakivaana na kikosi cha timu ya Taifa Stars ambacho kina baadhi ya mastaa ambao pia wanacheza nje, lakini quality ikiwa ni kubwa sana kwa upande wa Morocco. Maoni mbalimbali baada ya mechi kuisha kwa bao 2-0, Taifa Stars tukiadhibiwa kwa bao 2-0. Kila mtu, kila mdau wa soka, kila shabiki akiwa na maoni yake kuhusu soka, mwingine akiona ni sawa kutokana na quality ambayo ya Morocco, wengine wakiweza kulaumu kocha, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamewapanga. Lakini ni matokeo ya mpira wa miguu. Jana wengi walikuwa surprise na kikosi ambacho mwalimu alianza nacho. Wengi walikuwa wakidhani kwamba wachezaji kama Simon Msuva, Mbwana Samatta, Faisal Salum, Mudathir Yahya, golikipa Beno Kakolanya au Aishi Manula wangeanza siku ya jana, wakina Abdi Banda, wakina Nickson Kibabage wangeanza, lakini imekuwa tofauti sana siku ya jana. Kocha alitoa surprise kikosi chake, alianza na Kwesi Kawawa, Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye wengi tulitarajia pia atakuwepo, alikuwepo. Ibrahim Hamadi Bacca alikuwepo, Novatus Dismas alikuwepo, Lusajo Mwaikenda alianza siku ya jana, alikuwa surprise. Haji Mnoga alianza, lakini si ajabu Haji Mnoga kuanza kwa sababu mara nyingi amekuwa akicheza. Sospeter Bajana mara nyingi akiwa akicheza, Himid Mao mara nyingi akiwa akicheza, Morris Ibrahim jana alianza, Charles M'Mombwa alianza, na pia tunamuona Kibu Dennis jana alianza. Kikosi ambacho kilikuwa surprise kuanzia kwa mlinda mlango, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wameanza siku ya jana. Bao 2 tukaambulia. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana. Nikaona ngoja nipite katika peji za wachambuzi mbalimbali niweze kuona wao kitu gani ambacho wamekiandika kuhusu mchezo wa jana ambapo Morocco dhidi ya Tanzania kwenye dimba la Benjamin Mkapa umeisha 2-0. Sasa peji ya mchambuzi wa soka na mtangazaji wa kandanda kutoka TBC, huyu ni anaitwa Nazareth Upete. Yeye kwenye peji yake ya Instagram bwana ameweza kuandika kitu ambacho shabiki wa soka akisoma anaweza akafaidika nacho. Nimekurahisishia, nimekuja nacho hapa kupitia J&R Mtita TV. Nisome uweze kusikia kile ambacho amekiandika Nazareth Upete ambaye amekuwa akifanya uchambuzi wa soka lakini pia mtangazaji wa kandanda, kwa jicho lake yeye ameonaje. Nazareth Upete kwanza amesema it's okay, yani ni sawa, just football. Matokeo kawaida sana kwenye mpira kabisa. Tunaweza kumlaumu kila mtu, lakini hawa Morocco ni namba 4 kwenye ubora. Wametuzidi vitu vingi, alhamdulillah kwa kila jambo. Akiweza kushukuru kwa matokeo ambayo tumeyapata. Morocco kwenye 4-3-3 ni wazi hawakuwa na pressure kubwa wala shinikizo kubwa kutoka kwa Stars. Walitengeneza ugumu wa kumvuka Amrabat, wakashambulia kwa kasi na idadi ndogo tu. Kikubwa walikuwa sahihi kwenye vitu vingi, ni timu bora. Kama kuna kitu Amrouche ametuletea leo ni uthubutu wa upangaji wake wa kikosi. Kwangu timu imetoa uwezo wake mkubwa na makosa aliyotuua ni kawaida unapokutana na timu kubwa. Hakim Ziyech alikuwa ni stress kwa Stars. Ilikuwa ni ngumu kumkaba kwa sababu kila eneo muhimu alikuwepo. Goli lake na maamuzi yale kwa wakati ule, world class. The man of the match kwangu leo. Ibrahim Abdallah Hamadi ni beki wa kiwango cha juu sana. Anajitoa muhanga sana kwenye matukio magumu, si mvivu kufika na ana usahihi sana kwenye mipira ya mwisho. Well played. Sufian Amrabat amecheza kikubwa sana na kwa mamlaka ya juu sana kwenye kiungo, mtulivu kuchezesha, kukaba kwa wakati na timing sahihi. Dume la nyani lile lo, Akiwa kama ameshangaa hivi. Sospeter Bajana alipambana sana pale kati, kujiamini kwa kiwango bora, nidhamu ya eneo na nafasi, uchezeshaji sahihi, na alikuwa anapokonya sana mipira. Ashraf Hakimi wala hakimbii sana, amekosa penalty, kitu cha kawaida kabisa mpirani, lakini linki yake na Ziyech ni mateso makubwa kwa wanaokabiliana naye. Akili kubwa ile. Yule Haji Mnoga kazi kubwa anafanya kushambulia na kuzuia. Tunahitaji wachezaji wengi wenye roho aina ile. Yeye na Mombwa ni mfano. Ile kamati ya nchi kavu na anga Morocco kwa Nayef Aguerd na Romain Saiss ni ngumu nyie. Yule Nayef lo akiwa kama ameshangaa hivi amemnyoshea mikono. Kipa wetu ana uwezo mkubwa wa kucheza mguuni, lakini hesabu zake za kutoka golini ama kubaki ni mvurugo. Katoka mara 7, kacheza mipira miwili na mitano imechezwa na mabeki wake. Lo, tusubiri zaidi. Wasalam. Akiwa amemaliza NAZARETH UPETE kwa kile ambacho amekiona kwenye mechi ya jana, akijumuisha baadhi ya vitu ambavyo ameviona kwa upande wa Morocco, lakini kwa upande wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika NAZARETH UPETE? Lakini maoni yako pia ni yapi kwa vile ambavyo umeuona mchezo wa jana kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kama ulitazama live au pia ulishuhudia kupitia runinga yako? Niandikie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kuwa rafiki namba 1 wa burudani na michezo JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kujiunga kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini shule ambayo ina mazingira mazuri tulivu kabisa na ina mabweni ya kisasa. Interview zimeanza kufanyika pale shuleni kila siku kwa gharama ya shilingi 20,000 kasoro siku ya Jumapili tu, lakini walimu wenye ufanisi na weledi wa kufundisha masomo yote kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100%. Masomo ya sayansi, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan Provost Boys Secondary School ndio nyumbani kwake. Kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina na masomo mengine ya ziada yanapatikana pale Sullivan Provost Boys Secondary School. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools, lakini tembelea website ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.